Asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu wa Mwakabenga anayonitendea, anatendea mambo makuu sana. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 10, nilikuwa na graduation pale shuleni. Nilialika ndugu na jamaa walifika pale. Lakini sherehe ilipoendelea, kuna rafiki yangu mmoja alichomwa na chupa mguuni. Lakini alipochomwa na chupa akanipa taarifa kwamba rafiki yako amechomwa na chupa. Mimi nilitoka nje. Nilipofika tu nje kuniona akasema nilijua tu hii sherehe, ndio maana moyo wangu ulikuwa mzito. Niliendelea kumpa pole lakini hakusikiliza. Akaendelea kunihukumu kwamba mimi nimemroga, nilimteka kwenye ile sherehe mpaka amechomwa. Alirudi nyumbani, aliendelea kulalamika. Yule alikuwa ni jirani yangu kazini nakoshinda. Alipofika kazini aliendelea kutangaza kwamba mimi ni mchawi, nimemchoma. Yule dada hatumii, yani mliona kwamba ni chupa, lakini ile ilikuwa sio chupa. Yule dada anatumia shoka ya kichawi anayotumia kujeruhi watu. Niliendelea kusikiliza yale maneno, anaendelea kuniambia kwamba wewe ni mchawi, umemroga mwenzio, lakini wengine wakawa wanasema hapana, huyu dada anasali kwa Mwakabenga. Na siku zote anayesali kwa Mwakabenga, mchawi akijaribu kumgusa huwa anakufa. Amina. Wanasema huyu dada anasali pale ni miaka mingi, na huyu dada ana imani sana, kwa sababu kuna mtu mwingine tena ni nyuma alikufa kwa ajili ya kubishana maeneo. Basi wakaendelea kutangaza hivyo, wengine wanasema kwamba huyu dada anasali, wengine wanasema huyu dada ni mchawi. Maisha yaliendelea. Yule dada aliendelea kupata shida kwenye mguu, ilipelekea akalazwa pale gorofani pale, lakini pale bado ilishindikana. Ndugu wote, familia wakawa wanaendelea kusema anayetaka kuua mtoto wetu ni fulani. Lakini nashukuru Mungu aliendelea kunipa ujasiri, japo kuwa ilifika muda ujasiri ulianza kupotea. Kila wakiwa wanaongea moyo wangu ulikuwa unashikwa kama vichomi, lakini nasema Mungu wa Mwakabenga ataendelea kunisimamia. Mimi sijaloga wala sijafanya kitu chochote. Mungu wa Mwakabenga ataendelea kunisimamia. Ilifika muda nikakuta ni kweli nikilala nashindwa kulala. Nilikuja hapa kwa baba nikamwelekeza. Baba alimtia moyo sana, akanifariji, lakini yule mtu aliendelea kunihukumu. Ilifika muda akakufa. Alipokufa taarifa ikanifikia kwamba umeshaua, umemaliza. Lakini niliendelea kumsihi Mungu kutokana mchungaji alinisisitiza sana. Akaniambia neno mnalokula ndo hilo. Neno mnalokula linaishi na nyie. Neno mnalokula ni upanga. Neno mnalokula ni moto. Atakayejaribu kuwasogelea atakufa tu. Niliendelea kumwamini Mungu wa Mwakabenga. Niliendelea kuamini madhabahu hii kwamba inatenda. Maana imenitoa mahali, imenitoa mbali. Mpaka nilipo hapa ni Mungu tu ananisaidia. Niliendelea kuishi. Nikasema lakini mimi hata waganga wa kienyeji siwajui. Sijawahi enda kwa waganga wa kienyeji. Ilifika muda nikafikiria, nikakumbuka Mungu wa Mwakabenga alikonitoa. Nilikuwa na imani sana. Nilikuwa jasiri. Nikasema hakuna kitakachonipata, hata waende kwa waganga, lakini Mungu wa Mwakabenga ataendelea kunitetea. Hata waende popote. Nikasema Mungu wa Mwakabenga hataniacha, ataendelea kunilinda. Nikakumbuka miaka ya nyuma, mume wangu kabla hajaokoka aliletaga mganga ndani. Mume wangu alikuwa anapenda sana kwenda kwa waganga wa kienyeji kabla hajaokoka. Lakini kila akienda kwa waganga wa kienyeji, akirudi mle ndani, wanampigia simu, wanasema umeharibu vitu vyetu vyote. Anaanza kunilaumu. Kwa nini wewe unasali pale, una nini? Mbona nikienda huku wananiambia hivi? Mwisho akirudia tena wanamfukuza. Mume wangu alichukua hatua ya kwenda kwa mganga kumuita mganga ili aje aharibu vitu vyenye vipo mle ndani. Mganga alipofika ndani akakaa, akasema nataka mke wako aje hapa. Mume wangu akasema hapana, mke wangu asije, akae huko kwa nje. Akasema hapana, mimi nataka mke wako aje. Nilifika pale nikaingia. Nilipoingia Roho Mtakatifu akasema mtazame huyo mganga. Nilimkazia macho. Nilipomkazia macho, mganga akasema hapa pameshaharibika. Naomba tubadilishe chumba twende sehemu nyingine. Walipoenda nikamwambia mganga, sikiliza.
Hii nyumba nimejenga kwa ajili ya Mungu wa Mwakabenga. Hakuna uganga wala chochote kilichofanyika hapa. Ukijaribu, nikamwambia ukijaribu kufanya chochote katika hii nyumba utakufa. Yule mganga akasema, mume wangu akasema umeshaanza kufanya mambo yako. Nikamwambia hapana, mimi namwambia mganga. Nilitoka nje. Nilipotoka nje nikamwambia hivi, nikamsisitiza. Nikasema usijaribu kuchimba, usijaribu kuchora, usijaribu kufanya kitu chochote. Yule mganga akawa ananiangalia tu, nikatoka nje. Yule mganga akafanya mambo yake akatoka. Alipotoka baada ya wiki akampigia mume wangu akasema, hivi kama unajua tu kabisa mke wako ana moto, kwa nini uliniita humo ndani? Kila kitu kimeharibika.
Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Akaniambia, akamwambia kila kitu kimeharibika, kwa nini unafanya hivi? Usijaribu na sehemu nyingine. Mume wangu akaja akasema, hivi wewe, kwani mbona nakwambia? Nilimwambia nimempokea Mungu wa Mwakabenga, naishi naye kama vile alivyomuokoa mwanangu aliyenileta mahali hapa, alikuwa ni mtoto wangu, alikuwa anaumwa, hivyo ndivyo nilivyompokea. Akasema sawa, inabidi uache kusali pale. Nikasema siwezi, nikaacha, niendelea kuishi. Uzuri wakamuingia mwenyewe. Walipomuingia mwenyewe akaanza kusumbuliwa. Sasa siku hiyo nikaa nimelala, Mungu akanionyesha nimempeleka kwao yeye mwenyewe. Kufika kwao amekufa. Yaani ni kwenye ndoto Mungu ananionyesha. Alipokufa wakasema inabidi tumrudishe kwake. Wanapomleta, yani wanatoka kwao, lakini mimi nawaona. Walipofika Mto Mpemba pale wakaanza kubishana. Yule mwanamke tukimpeleka huyu atachoma magari yetu yote. Wengine wanasema hapana, twendeni. Walifika pale. Walipofika pale, kitendo cha kuingia ndani wamebeba majeneza mawili. Alikufa ni mtu mmoja, lakini ghafla akawa amebeba majeneza mawili. Alipofika nilimuona mtumishi wa Mungu babangu Furaha Mwakabenga alisimama. Aliposimama akanizuia nisilie. Aliponizuia nisilie, kuja kuwageukia, yani kumwangalia baba, macho yanawaka. Kuja kuwageukia, alibeba mtu mmoja majeneza yote mawili. Alibeba mtu mmoja, walikuwa ni kundi wengi, lakini walitawanyika wote, wakatawanyika. Kuja kushtuka, yani kila mtu alikimbia kwa njia yake. Kuja kushtuka nikakuta mume wangu anaweweseka vibaya mno. Alipoweweseka kwanza nikakaa, nikashtuka, nikatulia, nikamwangalia anaweweseka, nikamshika, nikamwambia kwa jina la Yesu wa Furaha Mwakabenga uwe mzima. Ninapomwambia hivyo alishtuka sana. Kumbe wakati hapo naye anaota, wanamuonyesha yuko kwao amekufa, amemweka kwenye jeneza, wanamleta, wamemweka uwanjani, wanamwaga. Sasa vile anapoweweseka watu wanamwaga, wanapita. Mimi nikawa bado sijafika. Nilipofika aliona mimi nimemuinua kutoka kule kwenye jeneza, nikamgusa na mkono, nikamuinua, nikamwambia uwe mzima. Alishtuka. Kwa hiyo vile anaposhtuka akajikuta yupo kitandani. Nikamwambia ni nini? Akasema niliyoota yanatisha, wala sitakwambia. Nikamwambia haina shida, Mungu wa Mwakabenga atakutetea. Asubuhi ilipofika aliumwa sana, alizidiwa. Akaniambia nipeleke kwao. Nikamwambia kwao sikupeleki, twende kwa Mwakabenga. Akaniambia yule mchawi wenu anayeshinda waganga wote ndio mimi niende? Nikamwambia utaenda, na usipoenda utakufa, ila kwao mimi sikupeleki. Akaambia nipe simu, nikampa simu. Mungu akampiga upofu, hakuona chochote kwenye simu. Akasema we mwanamke, hadi simu majina siyaoni, basi naomba mpigie dereva yeyote aje nichukue. Nikapiga hesabu nikasema nikimpigia dereva taxi akaja akamchukua atampeleka kwao. Nifanyeje? Nikaomba, nikamwambia naomba twende kanisani maana utakufa. Akasema hapana, kanisani mimi siendi. Nikamwambia basi kama wewe ni kanisani baki hapo hapo, mimi naenda kukaa sebuleni. Akaambia njoo basi nipeleke hivyo hivyo kanisani. Ni kweli nikamwambia sasa hapa nikimpigia dereva akasema mpigie waite, nikasema hapana twende. Akasema mimi hali yangu ni mbaya, huko ameanguka chini. Nikamwambia simama, akasimama. Tukaanza kutembea taratibu mpaka stendi, tukapanda gari. Alipofika alipona kabla hajafika hata, yani anapovuka tu mipaka alipona. Anafika huko akakaa hapa, alikuwa mzima tena, wala hata kuombewa. Hapo akasema ni kweli, nimeamini kwamba Mungu wa Mwakabenga anaishi.
Nimeamua mimi mwenyewe niokoke, kwa sababu kama waganga tu wanamuogopa huyo Mwakabenga, mimi ni nani? Aliendelea kufanya nini? Aliendelea kusali mama. Lakini namshukuru Mungu, aliendelea kuongea kwamba mimi ni mchawi, lakini Mungu wa Mwakabenga aliendelea kunipa ujasiri. Amekufa, wameongea, lakini Mungu anaendelea kunitetea.
Hallelujah.
Nashukuru kanisa kwa maombi yenu. Nashukuru Baba kwa maombi yako. Mungu akuweke maisha marefu Baba, uendelee kutusaidia.
Pigie makofi Mungu wa Mwakabenga tena.